Wanaume. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii imejikita zaidi kwenye kutetea wanawake, lakini tunapozungumzia maendeleo ya jamii tunazungumzia jamii nzima kwa ujumla, tukiwemo wanaume. Sasa leo nitakwambia mwenyekiti, na naomba Mheshimiwa Waziri ufungue masikio usikie vituko tunavyofanyiwa wanaume na wanawake. Elimu nyingi imekuwa ikitolewa, hata vipindi vya redio. Ukisikia vipindi vya redio, elimu vinazoitoa ni kama vinawafundisha wanawake waende wakapambane na wanaume kwenye nyumba zao. Lazima mjue wanaume wako humu ni mashahidi. Wanaume tunaoa wanawake kwa namna ambavyo tunataka sisi, kwa sababu sisi hatuolewi, sisi tunaoa. Kuna mwanaume anaoa mwanamke anayetaka huyo mwanamke aajiriwe, yeye afanye kazi na mwanamke afanye kazi. Na kuna mwanaume hataki mke wake aajiriwe na bosi kwa sababu anakuwa na wasiwasi kwamba hizi taarifa ongezisubiri kwa Granada jamani.
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mary Masanja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Vivyo hivyo na wanawake hatuolewi tu hivi hivi, isipokuwa tunaolewa na mtu ambaye tumemhitaji.
Mheshimiwa, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndio mambo ambayo naenda kuyazungumzia huko mbele. Kama mwanaume anaongea na wewe unaongea, tafsiri yake.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulinde muda wangu kwa
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
sababu nina mengi ya kuongea.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba ulinde muda wangu, taarifa zao zipokee.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba ulinde muda wangu na
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
wao wavumilivu. Wakati wanaume tunasemwa, huwa tunakaa tunavumilia, na wao wavumilivu.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Wakati tunazungumzia.
Taarifa mwenyekiti.
Waheshimiwa, naomba utulivu tafadhali. Waheshimiwa, naomba, siwezi kumsikia anasema nini kama mtakuwa mnaongea. Mheshimiwa, naomba uendelee.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa. Taarifa.
Pointi hapa.
Waheshimiwa wabunge, nimesema mnaongea sana, sikusikia nini anasema. Kwa hiyo hiyo taarifa unayoomba sijajua ya nini, naomba aendelee kuongea ili niweze kuelewa.